Lakini sasa naelezwa pale Rongai hapa mtaani wanasema ni kama kana kwamba kimeumana. Tuungane na mwanahabari wetu Brian Mushiri atupe taswira kule Rongai. Mushiri, kunaendeleaje kule ambako uliko?
Shukran sana Fred kutoka studioni. Tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Rongai kama ulivyosema hapa. Kwa wale ambao wanajua Rongai, tuko nje ya duka la Clean Shelf na operesheni kati ya maafisa wa polisi na wale waandamanaji, wale ambao walikuwa hapo awali katika barabara hii kuu ya Magadi walikuwa wameanza kuwasha mioto, na kulikuwa na tetesi kwamba hapo awali walikuwa wamewalemea maafisa wa polisi. Sasa maafisa wa polisi wamemaliza ama wamekwisha kukumbana nao na hali imetulia. Hata hivyo, maafisa wa polisi bado wanafyatua risasi hewani ili kuweza kuwatawanya wale ambao bado hawana kazi ama haiwezekani, hawasemekani wako na shughuli gani. Tukija katika barabara hii ya Magadi, eneo la Rongai, unapata kwamba utaona bado kuna mioto midogo midogo ambayo bado imewakishwa, lakini jambo la kuangazia zaidi ni idadi ya maafisa wa polisi ambao wako hapa. Wamekita kambi kweli kweli, wanatembea tembea tu kila uchama, kila baada ya dakika mbili tatu unapata kuna risasi ambazo zinafyatuliwa ili kuwatawanya wale raia tu, wale ambao wanaonekana wanalegea legea. Maduka hapa Rongai yote yamefungwa kuanzia kule ambako wanachambua kama Masai Mall kuja hivyo hadi pale Kware, yote yamefungwa. Na sasa hapa ndani ya duka hili la Clean Shelf tulipata kulikuwa na wale ambao walikuwa wanajaribu kuvunja, lakini walipatikana mle ndani. Kuna wale ambao waliponyoka na bidhaa kadhaa, lakini baadhi yao wameshikwa na wametiwa mbaroni. Fred.